Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya sakata ambalo kwa sasa lina trend ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kuhusishwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 40 kwa timu ya soka ya Tanzania Prisons ili Tanzania Prisons iweze kulegeza mechi, kwa sababu maneno hayo yaliweza kusikika kupitia mchezaji wa Tanzania Prisons baada ya mechi kumalizika, Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Tuliweza kumshuhudia Benjamin Asukile aliweza kuongea kwa jazba na mwandishi wa habari wa Azam akiongelea mchezo, kisha akaanza kuongea mambo mengine ambayo watu wengi wanadhani kwamba hayakustahili kuongelewa pale. Alistahili kama ni tuhuma za hongo basi wangeweza kwenda kupeleka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na sio kuongelea katika vyombo vya habari. Tuna nukuu maneno ya Shaffih Dauda, lakini kwa upande mwingine tunaona mjadala huu umeweza kuibua maneno mengi sana kupitia msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Sunday Manara. Kwa upande wake tuliweza kumshuhudia aliweza kuja na hoja kuhusiana na issue hii baada ya mechi kumalizika. Kuna maneno fulani aliweza kuongea, na sasa siku ya leo ameweza kuongea maneno mengine kuhusiana na timu ya soka ya Yanga katika tuhuma ya shilingi milioni 40 za Kitanzania. Ifahamike kupitia Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Kabwili. Kabwili ni golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na yeye mwenyewe aisha kuibua tuhuma juu ya timu ya soka ya Simba Sports Club kutaka kumpa hela ili mechi ya watani wa jadi yani Simba na Yanga aachie magoli Kabwili, na tuhuma hizo aliweza kuziongea katika vyombo vya habari. Lakini kwa upande mwingine Haji Sunday Manara ameweza kuyakumbushia yale yaliyopita kupitia ukurasa wake. Baada ya kumposti Kabwili ameweza kuandika hivi: wakati ule Simba iliposhutumiwa hadharani na mchezaji huyu, sikuona huo weledi unaoelezwa hivi sasa. Nakumbuka vizuri baadhi ya TV na radio station zilivyokomaa bila kujali heshima ya klabu wala hakujitambua kwamba Simba inachafuliwa jina na vyombo vyao vinaweza kuingia msambweni kwa kuripoti jambo lile. Peji zao weledi feki zilijaa shutuma nzito kwa Simba bila kujali maadili ya hizo tuhuma zao. Nani hajui Vice wa milioni 40 mara kadhaa ametuhumu Simba kwa vitu vya uongo na bado vyombo vyao hivyo hivyo viliripoti katika peji za weledi wa Sharif Shamba, ndiyo vilikuwa story yao kubwa. Hivi Simba ndiyo inastahili kutuhumiwa peke yao ili wengine tuonane, sio weledi kutuhumiwa hadharani? Kipi chenye weledi zaidi kati ya kuibua tuhuma zitakazo usafisha mpira wetu au kumlock Benjamin Asukile kusema kisa media italaumiwa? Mara ngapi mmeibuka kusema kuwa mpira wetu unanuka rushwa? Kwa nini sasa mzuie Koplo Asukile kuweka wazi madudu ya milioni 40? Labda kwa sababu Asukile havai vipuza, ndiyo maana sio. Juzi niliandika mahali lipo kundi haliwezi kuzuia wala kukemea mambo haya kwa kuwa lenyewe ndilo wafaidika wakuu kwa michongo hiyo. Kiufupi ni watu mernas, na ukiwasikia wakiongea tu utajua ni wale wale mkate mbichi. Hayo ni maneno mazito ya Haji Sunday Manara kwa upande wake akijaribu kuzungumzia sakata la Benjamin Asukile baada ya kuongelea ishu ya milioni 40. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba ingekuwa ni Simba basi Simba ingeandamwa na kila media na redio, lakini kwa sababu ni timu ya soka ya Yanga basi kwa upande mwingine tunaona kwa upande wake ameweza kuongelea ishu ya Kabwili na kusema kwamba ishu ya Kabwili basi Simba iliandamwa kila kona, na kwa nini ishu kama hii Benjamin Asukile asingeachiwa asikilizwe? Dondosha maoni yako, nini unachokumwambia Haji Sunday Manara kwa kile alichokisema siku ya leo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.